Ladack Juma Chasambi, yes, alionyesha kiwango cha juu kiasi ya kwamba baadhi ya waliofuatilia mechi kati ya klabu yake Wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Kagera Sugar kwenye uwanja wa Kaitaba mjini Bukoba, ambapo Simba walishinda kwa mabao 5-2 dhidi ya wenyeji Kagera Sugar, watakubaliana nami kwamba Chasambi pengine ndiye alistahili zaidi kuwa man of the match, mchezaji bora wa mechi katika mechi hii yenye ushindani mkali, mechi ambayo Simba walionyesha kiwango kizuri kuanzia mwanzo wa mchezo mpaka mwisho. Inafahamika vizuri, bao la kwanza la Simba lilifungwa na Shomari Kapombe katika dakika ya 13 akitumia krosi nzuri kutoka kwa nahodha Mohamed Hussein Tshabalala. Lakini bao la pili liliwekwa wavuni na Jean Charles Ahoua katika dakika 44 akipiga free kick kali, free kick ambayo mpira wake ulikwenda kugonga Besela kabla ya kudondokea ndani ya goli, na hatimaye mwamuzi Tatu Malogo akaashiria mpira uende kati, likiwa ni bao la pili. Lakini mabao mengine yalifungwa na Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Steven Desse Mukwala, mabao mawili yote yakitokana na pasi za huyu kiungo wa ushambuliaji Ladack Juma Chasambi. Hakika Chasambi leo hii alikuwa kwenye kiwango bora, kiwango cha juu, sio tu kwa sababu ya kutoa pasi saidizi za mabao matatu kati ya matano, ikiwa ni 60% ya mabao yote yaliyofungwa na Simba leo hii dhidi ya Kagera Sugar yakitokana na pasi zake za mabao, lakini pia namna alivyocheza. Mara zote Ladack Juma Chasambi alipopokea mpira alikuwa akileta balaa, akileta kukosekana kwa utulivu katika safu ya ulinzi ya Kagera Sugar na viungo wao wa ukabaji. Ni kwa sababu gani? Uwezo wake kupokea mipira ya kwanza, kupiga chenga na kuchomoka kwa kasi, kila mara akienda moja kwa moja kulielekea lango la Kagera Sugar, ikionekana ni utekelezaji wa mipango kazi ya mwalimu wao Fadlu Davids ambaye alikuwa na aina mbili za kucheza katika mechi hii. Kipindi cha kwanza Simba walikuwa wakikabia juu, wachezaji wake wengi wa safu ya ushambuliaji, kwa maana viungo wa ushambuliaji, akianza Awesu Awesu kabla ya kuja kutoka dakika 41 na kuingia Chasambi, akiwemo Elie Mpanzu Kibisawala, lakini pia mshambuliaji Steven Desse Mukwala, viungo kina Deborah Fernandez Mavambo, Fabrice Luamba Ngoma. Katika muda mwingi wa mchezo walikuwa karibu na lango la Kagera Sugar kiasi ya kwamba wenyeji wakikosa nafasi ya kuanzisha mipira kwa usahihi kwa walinzi wao akina Saleh Kambenga, akina Mohamed Musa, Abdalla Mfuko na kipa wao Ramadhani Chalamanda, kwa sababu Simba walikuwa wakikabia juu, wakifanya high pressing, shinikizo kule kule juu. Lakini mpaka mapumziko Simba ikiongoza mabao 2-0. Kipindi cha pili mipango kazi ya Fadlu Davids, mwalimu wa Simba, ilibadilika. Sasa badala ya kukabia juu akawa akikabia kuanzia kati mwa uwanja na kurejea na kurudi langoni kwao. Matokeo yake Kagera Sugar wakawa sasa wakimiliki nao mpira, lakini Simba ikifanya mashambulizi ya moja kwa moja ya haraka, counter attacks, na aliyekuwa akiongoza mashambulizi haya alikuwa ni Ladack Juma Chasambi. Kasi yake, mbio zake na usahihi wa kutoa pasi ndio ambao ulifanikisha mpango kazi wa mwalimu Fadlu Davids hatimaye kuongeza mabao matatu na kuibuka na ushindi mnono wa mabao 5-2. Ni kwa sababu gani? Mpango kazi wa kipindi cha pili uliohusisha Simba kukabia kutokea katikati mwa uwanja, kurudi kwao na kisha kushambulia kwa kushtukiza, ulihitaji wachezaji wenye kasi, wachezaji wenye uwezo mkubwa wa kukokota mipira na kutoa pasi sahihi, wachezaji ambao wanahitaji nafasi kukimbia. Ladack Chasambi ni mchezaji sahihi, na ikumbukwe katika mpango kazi wa mwalimu Fadlu Davids leo hii akianza na mfumo wake baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wawili ukabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja, Ladack Juma Chasambi hakuwa katika kikosi cha kwanza. Lakini kufika dakika 41, mmoja kati ya viungo wa ushambuliaji, mtaalam fundi Awesu Awesu, alipata majeraha. Matokeo yake mwalimu Fadlu Davids akalazimika kufanya mabadiliko yatokanayo na sababu hiyo, akaingia Ladack Juma Chasambi. Wakati huo Simba ilikuwa ikiongoza kwa bao moja lile lililofungwa na Shomari Kapombe katika dakika 13. Dakika 44 ndipo Jean Charles Ahoua akafunga bao la pili na kisha kwenda mapumziko Simba ikiwa mbele kwa mabao 2-0. Baada ya kurejea kipindi cha pili ndipo ikawa mechi imebadilika na kuwa Ladack Juma Chasambi show. Chasambi show ilinogeshwa na uwezo wake mkubwa niliotoka kuelezea, kupokea mipira na kuchomoka kwa kasi kulielekea lango la Kagera Sugar, ambayo sasa ilijikuta yenyewe nayo ikipata nafasi ya kucheza mipira, lakini ikijihatarisha zaidi kwa sababu ya kasi ya Ladack Chasambi akishirikiana kwa ukaribu na mshambuliaji wao kinara Steven Desse Mukwala. Ikumbukwe kabla ya mechi ya leo Chasambi alikuwa amecheza mechi 6 akicheza kwa dakika 478, hakuwa na goli, lakini pia hakuwa na assist, yani katika maeneo haya mawili, kwa maana goli 0, lakini pasi saidizi ya mabao 0. Lakini kipindi cha pili, dakika 45 za kipindi cha pili, ukiongeza dakika 4 za mwanzoni mwa kipindi cha kwanza wakati alipoingia dakika 41 kuchukua nafasi ya Wesu Awesu, zilitosha Ladack Juma Chasambi kufanya mabalaa ambayo mwisho wa siku yalileta msiba kwa wenyeji Kagera Sugar. Ni kwa sababu katika dakika ya 54 alipiga kona, kona kali, kona tunasema pinpoint kona, kwa sababu ni mpira ambao aliupeleka moja kwa moja kwa mlengwa wake ambaye alikuwa ni kiungo Fabrice Luamba Ngoma. Akafunga bao zuri la kichwa, likawa bao la tatu la Simba. Dakika ya 60 Ladack Juma Chasambi akachomoka kama kawaida yake kuelekea pembeni mwa uwanja, akapiga cross safi kwenda kwa Steven Desse Mukwala. Bahati mbaya sana kwa Mukwala, akaunganisha kwa kichwa ambacho kilikwenda moja kwa moja mikononi mwa golikipa Chalamanda wa Kagera Sugar, na hivyo Simba kutotumia nafasi hiyo katika dakika 60 kuongeza bao kwa sababu ya mpira huo aliopiga Mukwala kuangukia kwa golikipa Chalamanda. Lakini katika dakika ya 66 Chasambi akafanya balaa lingine, akachomoka na mpira kwa kasi kama tunakumbuka vizuri, kutokea katikati mwa uwanja akiwatambuka walinzi takriban wawili na kisha kwenda kutoa pasi nzuri kwa Steven Desse Mukwala ambaye alimfinya beki Abdalla Mfuko na kufunga kwa goli lake la kushoto mpira mkunjo uliokwenda moja kwa moja wavuni na kuiandikia Simba bao la 4. Simba kwa kuongeza bao moja ikawa inaongoza kwa mabao 4-0. Lakini hiyo haitoshi. Dakika ya 84 kwa mara nyingine tena Ladack Juma Chasambi akatoa pasi kali kwenda kwa Mukwala, aliongeza bao la 5. Mwisho wa siku Simba wakashinda mabao 5-2 kwa sababu Kagera Sugar waliokuwa bado na utulivu ingawa walikiachwa kwa mabao mengi, mabao kupitia kwa Datius Peter, lakini pia Cleophas Mukandala mchezaji aliyekuja kuingia katika kipindi cha pili, na hivyo Simba kuondoka na ushindi wa mabao 5-2, la Mukandala likifungwa katika dakika 90 plus, kwa maana kwamba ule muda wa nyongeza ambao mwamuzi Tatu Malogo na wasaidizi wake akina Ahmada Simba walilazimika kuongeza ile kufidia muda uliopotea kwa sababu mbalimbali. Kwangu mimi Ladack Juma Chasambi alistahili kuwa man of the match, na bila shaka baadhi ya nyinyi mlioshuhudia mechi hii mtakubaliana nami kutokana na kiwango bora kilichoonyeshwa na Ladack Juma Chasambi. Alistahili zaidi kuwa man of the match, ingawa taarifa rasmi za wataalam kwenye mechi hii zinamtaja Jean Charles Ahoua, mchezaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast, ndiye mchezaji bora wa mechi hii. Kweli Jean Charles Ahoua ni miongoni mwa wachezaji walioonyesha kiwango bora leo hii, kama ilivyo kwa kina Steven Desse Mukwala, kama ilivyo kwa Kapombe na wengineo. Lakini bado maoni yangu mimi, Ladack Juma Chasambi alistahili zaidi. Je, wewe unasemaje ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level? Mawazo yako yanaendana na mimi ama au na mchezaji mwingine? Tupia maoni yako hapo chini kuonyesha kama unaunga mkono hili au na maoni tofauti. Maana mpira wa miguu ni mchezo wa wazi, kila mmoja yuko huru kutoa maoni yake kadiri alivyoona na hakuna wa kukupinga kwa maoni yako hayo. Sisi tunapenda kuyaona pia. Mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una comment, una like na kushare. Lakini pia usisahau kutuunga mkono kupitia jukwaa letu la TikTok tukifahamika kama Mbwaduke Stats. Kumbuka sisi tunapewa nguvu kubwa na shule ya msingi na awali ya Sheikh Hatihisa Islamic Seminary iliyopo Magomeni Mapipa jijini Dar es Salaam, kwenye makutano ya barabara za Morogoro na Rashidi Kawawa. Ni shule ambayo mchepuo wake ni wa Kiingereza. Wanafunzi wake wote wa darasa la 7 hufaulu karibu kila mwaka katika mitihani ya taifa. Tena ufaulu wao huwa ni wa kiwango cha juu mno. Ni shule ambayo ada zake ni nafuu na hulipwa kwa awamu. Wasiliana nao kupitia nambari za simu unazoziona hapo ili mwanao aweze kupata nafasi ya kujiunga katika shule hiyo kuanzia awali, darasa la kwanza, la pili, la tatu mpaka la saba. Darasa lolote wangali wakipokea na kuandikisha wanafunzi kwenye madarasa hayo niliyoyataja. Ukiwapigia simu utapata maelezo zaidi namna gani kijana wako anaweza kujiunga na shule hii ili kujihakikishia elimu bora na malezi ya uhakika. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.